Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikao hiki ni chako, lakini mimi kama mtendaji mkuu wa Manispaa Kinondoni, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara zao katika mazingira yaliyokuwa rasmi. Na tunaposema mazingira yaliyokuwa rasmi, ina maana kwamba tunaenda kurekebisha miundombinu yote ambayo inahitajika ili wafanyabiashara hao wafanye biashara zao katika hali nzuri kama ambavyo unavyoona, ambapo tumeanza kwa staili hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli kwamba machinga maeneo yetu ni changamoto, lakini tu sisi kama watendaji kazi yetu kubwa na kazi kubwa ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa ni mazuri, wanafanya kazi katika hali nzuri ya usalama, ili sasa na wao waweze kutuchangia manispaa katika masuala mazima ya kodi, ambapo pia inatusaidia katika kuchangiaji wa mapato. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikaa na wadau, nashukuru sana wadau ambao walituwekea vibanda hivyo, ambapo wao wenyewe wako chini ya carpet, hawakuhitaji wao. Kubwa lao ni kusema kwamba wanamsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kusupport wa machinga, kuhakikisha kwamba machinga wetu wanakaa katika mazingira bora. Lakini pia tunao wadau wetu Coca-Cola ambao kwa sasa, kwa leo sio rasmi kwao, lakini inshallah watapanga siku watakuja pale ambapo meza zetu zote zitakapokuwa zimekamilika, basi watakuja kutukabidhi rasmi katika tukio rasmi kwa machinga wetu. Lakini waombe tu ndugu zangu wa machinga, tujitahidi kutoa ushirikiano kwa serikali, kutoa ushirikiano kwa sisi watendaji. Tunachokifanya sio kibaya, tunachokifanya ni kuboresha mazingira bora ambapo nyinyi sasa mtakaa katika hali nzuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutoe ushirikiano kwa watendaji wenzangu, kwa watumishi wenzangu wa Manispaa Kinondoni. Pale ambapo wanapokuja kuwaelekeza, basi tuwe tayari kutoa ushirikiano na sio kuanzisha vurugu za hapa na pale ambapo hazileti afya katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikao hiki ni chako, nisichukue muda mwingi, nimkaribishe katibu tawala wa wilaya kwa ajili ya kusema machache, baadaye kukaribisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante sana.
Mungu wetu katupa nafasi ya kuweza kufanya kazi pamoja, ya kutatua changamoto pamoja, ili kuhakikisha kwamba familia zetu zinapata walau mambo ya uchumi yanakuwa ndani ya familia zetu, watoto waende shule, lakini vile vile wapate mambo mengine ya muhimu. Naomba kuchukua nafasi kwanza pia kuwapongeza wamachinga wote ambao tuliwapanga, mmekubali kupangika, mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ili kuweza kuwa na eneo bora ili aweze kuwafikia na tuweze kuwahudumia. Naomba mjipigie makofi. Hongereni sana. Hongereni sana. Najua wote ambao mmekuwa eneo hili mmekuwa wavumilivu sana. Mmemsikia amezungumza katibu tawala na mkurugenzi. Na mvumilivu hula mbivu. Mvumilivu hula nini ndugu zangu? Na ndio maana tulipo leo hapa mmeweza kupata vioski bila malipo yoyote. Ndugu zangu, dogo hilo. Sisikii sauti, dogo hilo. Lakini ndugu zangu, mmeendelea kupata meza bila malipo yoyote. Dogo hilo ndugu zangu. Mama Samia oye! Akina mama vigelegele, akina baba unguruma. Maana inabidi nyinyi mseme sana ili wakule juu wajue waje huku chini jamani. Msikikae kizembe kizembe, sio ndugu zangu? Mama zangu vigelegele, akina baba unguruma. Nimesikia sasa katibu tawala wa Kinondoni Sela Msofe na mkurugenzi Hanifa Hamza. Naomba leo hadharani kabisa nachukua nafasi hii kumpongeza dada shupavu wilaya ya Kinondoni kwa kazi kubwa anayofanya. Tukizungumza pamoja kwenye vikao vyetu pale manispaa na kwenye wilaya pale, tukiwa katibu tawala, mtendaji mkuu ni mkurugenzi Hanifa Hamza Suleiman. Hanifa, hongera kwa kazi kubwa sana, tumpigie makofi, ni mdada shupavu. Hebu nyosha mkono wa kuone pale. Ukiangalia makofi, mama zangu sikipi kingine, mbona mpe naye kina mama? Ukiona vioski viko hapa kasimamia Hanifa Hamza Suleiman. Ukiona meza ziko hapa kasimamia Hanifa Hamza Suleiman. Na watendaji wote, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza. Maana watu wanasema sijui mnyonge mnyongeni haki yake mfanye nini? Mumpe. Sisi hatumnyongi, maana akipotea tutampaje haki yake. Kwa hiyo tunamwambia hivi hivi mchana kweupe. Hanifa dada, pacha wangu, hongera sana. Naomba tumpigie makofi tena. Tulisema tuvumilie, mambo yatakuwa sawa sawa. Mliomba vioski vimeanza kuja. Mliomba meza zimeanza kuja. Mkasema dada zije ziko hapa, dadala ziko hapo. Kukawa hakuna sehemu maliwato, tumetumia zaidi ya milioni 50 tumejenga maliwato. Tunaomba muende kutoa ushirikiano.
Tunataka eneo hili lipangike liwe eneo bora katika masoko ya wamachinga katika wilaya ya Kinondoni, ili mtu akifika eneo hili aweze kupita, aweze kununua na aweze kuondoka. Changamoto yenu kubwa ambayo umetuambia sisi hapa kwamba wale wote wanafanya biashara pale juu waje hapa chini. Uongo kweli? Na nikawaahidi tunaendelea kulifanyia kazi, kwa sababu na wale ni binadamu. Tulikuwa tunawaambia kwa ushawishi. Nimeongea nao mwezi wa 10 mwaka jana, tukaongea nao mwezi wa 11, tukaongea nao mwezi wa 12, tumeongea nao mwezi wa kwanza, walioweza kuja wamekuja. Mwezi wa pili tumeongea nao, mwezi wa tatu tumetoa ushawishi pamoja viongozi wote wa wilaya Kinondoni, mimi kama mkuu wa wilaya, katibu tawala Salam Sofe, mkurugenzi Hanifa na mstahiki meya Songolo Mnyonge. Tumeongea nao mwezi wa tatu, waliweza kuja wamekuja. Tumeongea nao mwezi wa 4, waliweza kuja wamekuja hapa. Watu wa hapa mkaenda kulalamika, DC we ni mwana kabisa Masela, tena mnaniambia Double G, hata msemi mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba wewe wa kwetu, walete watu hapa. Tukazungumza nao mwezi wa 6, tumezungumza nao mwezi wa 7, bado mnakuja Double G, oya vipi? Hata mnaniambia tena oya. Sasa mnajua mimi mwenzenu. Tukaongea nao mwezi wa 7, leo mwezi wa 8 nimekuja pale tena kutoa ushawishi kwa mara ya mwisho, kwa sababu wateja wote wakijua huku ndio soko, biashara itazunguka. Ili msigawane wateja, ili mtu akija kule pale abaki maduka peke yake, maana hairuhusiwi kuuza biashara mbele ya duka mwenye leseni, ni makosa kisheria. Hairuhusiwi kufanya biashara mbele ya hifadhi ya barabara, road reserve. Hairuhusiwi kufanya biashara kwenye mitaro, uchafu. Sisi tuna kampeni ya mkuu wa mkoa, safisha pendezesha Dar es Salaam. Tunataka Kinondoni hiyo ya kwanza. Hairuhusiwi kufanya biashara mbele ya taasisi ya umma au sio ya umma. Hairuhusiwi kufanya biashara kwa maeneo hatarishi kwako, chini ya sijui kuna transformer, ni tatizo. Hayo ndio ambayo utaratibu tumeuweka. Sasa watu wote kule juu tumekubaliana leo ndio mwisho, wote wanakuja hapa ili mfanye biashara hapa, na eneo hili tulishawapanga tayari, mkapangika, na tunaendelea kuwapanga. Wito wangu kwenu leo ni ulioleta mimi hapa. Najua mlalamika sana, ndio nimekuja kutoa ushawishi baada ya miezi karibia 10 tutazungumza nao kwamba sasa imetosha. Sheria na taratibu zitachukua mkondo wake ili biashara inoge soko hili la Mwenge Coca-Cola. Coca-Cola oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Angaza tena. Tumefanya usafi pale, usafi unaendelea ili wote waje hapa. Afisa biashara endelea kuwapanga eneo hili, na nyie mtoe ushirikiano. Kuna sehemu ya kukaa bajaji ziwekwe sehemu husika. Pale mbele nimeona wanawaziba ninyi wafanya biashara tena, mnakosa biashara pale mbele. Tunaelewa ndugu zangu? Kama ndio sio mnapiga makofi sasa inakuwaje? Eneo liko wapi? Na mmekubaliana sio? Ndio ramani inavyosema. Hebu sema pale unasemaje? Njoo hapa kwangu, njoo. Njoo. Meza mmepata bila malipo. Vioski bila malipo. Maeneo ni haya haya, mwezi kung'ang'ania kukaa upande mmoja wote, haiwezekani. Haiwezekani. Maelekezo yangu moja, wa kule juu wanakuja hapa ili biashara ichangamke. Miezi 10 tumewashawishi. Mbili, ramani ya eneo hili iheshimike. Afisa biashara njoo uambie, najua umeshawaambia tayari. Na itabandikwa hapa ijulikane. Na msigombane. Mimi najua malori yanatakiwa kule juu. Mimi najua malori yanakaa kule chini. Hilo nalijua, hata mimi nalijua, hata mimi nalijua. Malori wapi? Haina tabu, mtazibana sasa huku watafanya biashara zenu.
Bajaji kiongozi.
Tutawaambia bajaji msikilize na ninyi. Na lazima mfuate utaratibu. Msigombane. Mama mkigombana mimi nikija natoa utaratibu mwingine wa kwangu.
Kabisa.
Sawa ndugu zangu, nataka mpatane. Cha tatu, naomba niwashukuru wenzetu wa Coca-Cola wako hapa. Coca-Cola wako hapa. Naomba Coca-Cola waje hapa tuwaone. Sio siku yao rasmi, lakini wametuahidi kutuletea meza zaidi ya mkurugenzi ni 300 mkurugenzi ndio?
Zaidi ya 300. Tuwapigie makofi ndugu zangu, makofi kwao. Na kazi hiyo wamesimamia wao na mkurugenzi. Leo sio siku rasmi kwao, lakini wamekuja tu, wameona DC yuko pale, mkurugenzi yupo na mtaa yupo, wamekuja kama wadau wetu. Mimi nataka leo watuambie, tumezungumza na mstahiki meya, tukiwa na mkurugenzi, tukiwa na katibu tawala. Mtatuambia, mtaongea na katibu tawala na mkurugenzi, mtupangie siku tuweze kuja hapa tukabidhiane meza zilizobaki rasmi. Hapo vipi ndugu zangu? Na nyinyi mtapanga, wapigeni makofi wasio karailisha. Coca-Cola oye, Waida oye, na wenzako oye. La mwisho ya hapa, ramani itatolewa na mfuate hiyo ramani na biashara itaendelea. Wala msiofu, popote utakapowekwa mimi nitakuja kusimamia biashara fanya nini? Itaendelea. Kama na usafiri ukikaa hapo, wa usafiri wakae hapo hapo, kwa sababu hata mteja akija hapa hawezi kuona sehemu ambayo hakuna usafiri. Hata sehemu ya nini? Ile usafiri. Na mwingine kaa sehemu ambayo sio yenyewe, tutamshughulikia. Ndio utaratibu tu huo. Tatizo ni kwamba ukipangiwa hapa, mwingine akaa sehemu nyingine, unaharibia wenzako ambako sehemu sahihi. Tutasimamia hilo. Kwa afisa biashara simamia hilo, jambo dogo sana hilo. Jambo dogo mno. La mwisho, tukiondoka hapa, nataka tuondoke pamoja. Pale juu kuna mawe mawe pale. Tunaondoka wote, sawa ndugu zangu? Na mkuu wa wilaya, mimi ndio mwenyekiti wa machinga hapa. Tutaenda kuweka uchafu sehemu moja ili afisa mazingira na afisa usafi waje wachukue uchafu pale. Tumeona ndugu zangu? Inashindikana hiyo? Wewe uliniomba mwenyewe wewe pale. Tunaondoka hapa wote na mimi nitabeba. Wale nimeshazungumza nao na wamekubali. Na wengine wamepokea mpaka 10 10 10 zangu wekundu wekundu hivi wa Msimbazi na Yanga wamepokea pale. Kwamba wako tayari kuja wapi? Hapa chini. Lakini kabla ya kumaliza, nimpe mwenyekiti wa machinga Abdallah ndugu yangu ambaye anawatetea sana siku zote. Tumefanya naye kazi vizuri mno na ni mwema sana, ili aweze kuwasalimia. Ukisikia kwamba meza zimekuja hapa juu, alikuwa anachochea chochea kwa mkurugenzi pale na kwa katibu tawala kwa DC. Ukisikia vioski hivyo hivyo. Ukisikia kule juu tumetumia ushawishi, ni yeye anasema DC nitaongea nao. Naomba tumpige makofi mwenyekiti wenu wa machinga wa wilaya. Abdallah, yuko wapi Abdallah? Ah, Abdallah. Karibu sana. Talizungumzia hilo pia.
Machinga oye! Machinga, sauti hazijasikika. Yaani kuna mkurugenzi, kuna DAS, kuna DC, kamati ya ulinzi na usalama, afisa biashara, manispaa nzima iko hapa. Sauti hizo zinatosha kweli? Machinga, tunyanyue mikono juu hivi. Machinga, machinga, tunyanyue mikono juu. Godwin Gondwe aone machinga tunamuunga mkono. Machinga, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Mama Samia oye! Sensa na wewe kuhakikisha kila machinga inahesabiwa katika kaya yake na sehemu ambayo atakuwa amelala. Kwa naomba sana wale ambao mtalala nyumbani, hakikisheni mnahesabiwa. Malengo ya sensa, tutafahamu wamachinga wako wangapi. Tutakapohitaji kuleta maendeleo kwa wamachinga wetu, itatusaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapotaka kuleta maendeleo kwetu sisi wamachinga, anajua apeleke maendeleo kwa wamachinga wangapi. Usipokubali kuhesabiwa, utakuwa umezuia kupata fursa ya kwetu sisi wamachinga, kwa sababu wakihesabiwa wamachinga watano na wewe machinga mwingine ukakataa kuhesabiwa, fursa zitakuja kwa wamachinga watano. Lakini ukija site utakutana na wamachinga 100. Fursa ya wamachinga watano itakuwa haitoshi, na wengine 95 mtalalamika mjapata fursa. Kumbe kwa sababu hatujakubali kuhesabiwa, ili serikali inapohitaji kutuletea fursa sisi wamachinga waweze kufahamu idadi gani tunawapelekea hawa, tunapeleka maendeleo kwa idadi gani kwa hao wamachinga. Kwa naomba ndugu zangu wamachinga, sensa tarehe 23 tushiriki kuhesabiwa, ili Mheshimiwa Rais anapohitaji kuleta maendeleo kwetu alete maendeleo pasipo kuona ukakasi wa aina yoyote. Tusaidie, tumsaidie sana Mheshimiwa DC wa wilaya ya Kinondoni kuhamasisha sensa tarehe 23, kila kwenye kaya, Kila mtu yote atakayekuwepo kwenye eneo ambalo atakuwa amelala kwenye wilaya ya Kinondoni aweze kuwapa ushirikiano maafisa wa sensa ili tuweze kupata akidi kamili ya Watanzania tuliokuwepo katika wilaya ya Kinondoni, ili maendeleo yatakapokuja katika wilaya ya Kinondoni basi Mheshimiwa Rais ajue analeta maendeleo katika wilaya ya Kinondoni kwa wananchi wangapi. Kwa kusema machache, Mheshimiwa DC.